Hizi. Mtu anaweza akaingia kwenye mechi moja akapiga goli 5 6 ukashangaa. Nani alitarajia leo Mayele angefunga goli 3? Kwa sababu watu washaanza kusema oh, kapotea kapotea. Leo kafunga 3. Unajua kesho atafunga ngapi? Anaweza asifunge mechi 3 4 zijazo akafunga goli 5 mechi inayofuatia. Kwa hiyo uwezi ukazungumzia katika kipindi hiki. Tusubiri mpaka zibakie mechi labda 5 6, tutakuwa tumeona kwamba nani anaweza kuwa mfungaji bora kulingana na ushindani ambao watakuwa nao wafungaji. Lakini naamini sasa hivi ni kwamba mbio za ufungaji bora zitaimarika zaidi kwa sababu washambuliaji wa timu zote, huku kuna Renant Lusajo, huku kuna Moses Phiri, huku kuna Fiston Mayele na wengine. Kwa hiyo naamini mwaka huu ligi itachangamka na inaweza ikawa na magoli mengi zaidi.
Okay, Bumbuli, labda hii rekodi ya unbeaten ambayo siku ya leo natimiza kama 46 sikosei. Timu nyingi zina 47 naam.
47.
Timu nyingi zinakuja hapa kwa lengo, kama leo nimemhoji afisa habari wa Singida amesema kwamba wanakuja kwa lengo la kuivunja na kuiondoa unbeaten. Timu nyingi zimekuwa zikitamani kuiondoa rekodi hii ya unbeaten. Labda uwape siri wewe, kwa sababu uliwahi kuhudumu Yanga. Siri hii ni nini ya unbeaten?
Siri ni umoja na mshikamano wa Wanayanga. Wanayanga wako pamoja, lakini siri pia, yani kwa maana kwamba wachezaji, benchi la ufundi, na nilikuwa nikiwaambia hata wakati nikiwa afisa habari wa Yanga, tuna wachezaji ambao wameungana, tuna benchi la ufundi ambao limeshikamana, tuna uongozi ambao uko thabiti, tuna mashabiki na wanachama ambao tuko kitu kimoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa tunaendelea kuchagiza hiyo unbeaten mwanzo mwisho.
Kwa hiyo wasitegemee kwamba itavunjika.
Kuna siku tunaweza tukapoteza, lakini hatutarajii kupoteza kwa sababu timu inaendelea kujengeka na kila siku viongozi wanaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunashinda. Kwa sababu hakuna mechi ambayo tutaingia viongozi wakasema kwamba hatuendi kushinda. Kila mechi ambayo tupo tunakwenda kucheza, viongozi, wanachama, nini wanakwenda, tunakwenda kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo itokee bahati mbaya, lakini malengo yetu ni kuhakikisha tunaendelea kushinda. Shukrani.
Shukrani sana. Haya.
Baada ya mechi kumalizika kati ya Yanga na Singida Big Stars. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa wa afya.
Naona wewe unaonekana kwenye furaha tu. Yanga ikishinda ndo unaonekana.
Hey, hivi mmesahau mimi nimelia sana. Kwa hiyo acheni sasa hivi kwenye furaha pia mnione. Yaani nimelia, kwa hiyo sasa hivi kwenye wakati wangu wa kufurahi, niacheni nijidai.
Mchezo wa leo mnapata matokeo mazuri nyumbani, mabao 4-1. Unazungumzaje ushindi wa leo?
Yaani sisi tunaendelea pale pale. Yaani sisi tutawafunga wale wote ambao upande wa pili mtatao nao sare, sisi tutawafunga. Kwa sababu tunawapunguzia majukumu. Wajua wamewahangaisha sana. Yaani wamehangaisha, yaani wakifikiria dakika zile ambayo Mayele anatia goli la pili, wao walikuwa wanahangaika kusawazisha. Yaani huko walipo najua wanalia. Kwa hiyo sisi yani tunaendeleza pale ambapo wao waliishia.
Fiston Mayele anaweka leo mabao 3. Hat-trick yake ya kwanza kabisa kwenye ligi kuu.
Yaani malizia vizuri, sio kwenye, yani ni hat-trick ya kwanza kwenye ligi kuu tangu imeanza. Ndio hat-trick ya kwanza iko wapi? Yanga Africans.
Itaendelea pa.
Na bado itaendelea. Kwa sisi hapa mashabiki wa Yanga sidhani kama tunashangaa. Unashangaa eti hatu Yanga kushangaa hat-trick ya Mayele.
Kama tumeweza kimataifa tunashindaje kwenye ligi kuu?
Tumeweza tena hat-trick mbili, na wakumbusheni kimataifa tumeondoka na goli 6. Kwa hiyo hizi tatu hapa sisi kwetu yani tunaendeleza pale tulipoishia. Yani kama kawaida yetu kutetema mara tatu. Yani hapa mpaka mabega yanauma.
Mpaka mabega.
Yanauma. Nimetetema jamani mara tatu. Hey, wakati wenzetu saluti moja tu wanapiga mpaka vichwa vinataka kuanguka chini.
Kibwana Shomari leo anapata bahati ya kufunga naye anaweka kambani.
Ah, jamani Kibwana mdogo wangu, homeboy. Unajua mimi ni zao la Morogoro.
Sikiza, sikiza kwanza kwenye Kibwana Shomari hapo. Yaani pongezi zake naomba labda kampe Kibu. Sisi leo hatutoi pongezi kwa Kibwana Shomari. Akazifuate kwa Kibu Dennis. Kwa sababu kafanya kazi kubwa sana ambayo Kibu Dennis anaitafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo pongezi yake ikafuate kwa Kibu.
Kwa hiyo pongezi za Kibwana ziende kwa Kibu.
Kabisa leo mashabiki wa Yanga tutoi pongezi zake. Leo aende kwa Kibu atampatia. Tumejitolea ni Kibu aende kumpongeza kwa kazi kubwa aliyofanya leo.
Tumejitolea sisi, ampongeze tu.
Basi mwanzeni kumpongeza nyie Kibu Dennis.
Sisi Kibu Dennis tunampongeza kwa lipi?
Unampongeza kwa kipi?
Mnampongeza Kibu kupitia show.
Kwa kile kichwa cha utoseni? Au kwa lipi? Mtu anaenda kupiga kichwa utoseni ukampongeza. Ndio maana ngombe Kibu nani Kibwana akachukua pongezi kwa kinanili kwa Kibu Dennis.
Ukampongeza kwa Kibu.
Akamfundishe pia. Watu wanatafutaje magoli?
Tunamkumbusha kwamba Mwanza Kibu alitaka kumfanya vibaya Kibwana Shomari. Sijui mnakumbuka waandishi kama mnakumbukumbu. Sasa ndio maana tumesema hivi, pongezi za Kibwana Shomari, homeboy wangu mimi, akazifate kwa Kibu. Yule aliyomtaka kumvunja kichwa Mwanza kipindi goli alifunga Faisal akataka kumuumiza Kibu. Amini kumuumiza Kibwana.
Kwenye nusu finali ya FA.
Sasa nusu finali ya FA. Kwa hiyo leo ndo anataka kumwambia hivi, Kibu Dennis, kokote ulipo, Kibwana ana goli huko, umpongeze mdogo wangu.
Wanakuambia leo mmekutana na timu ambayo ni tawi lenu. Kwa hiyo mechi kama ilikuwa ishajulikana mapema.
Tawi la vipi yani, kwa sababu timu ndio imepanda daraja.
Subiri.
Yani tawi la vipi?
Naombeni niuliza. Haya, Tunakubali ni tawi letu. Wao kwa tawi lao Azam kilitokea nini? Mbona hawakuwafunga tawi lao? Naomba niulize hapo. Sawa, sisi tumekutana na tawi letu. Mbona wao tawi lao hawakulifunga? Kwani hao hamjui kwamba Azam ni tawi la Simba? Sio neno gani hili? Wao walishindwa kuifunga Azam. Umeelewa? Lakini sisi tulitoka na usare Azam wao ambao wao wamefungwa na Azam. Kwa hiyo sisi hatuna kitu cha kuwashangaza.
Shida ni moja, sikiliza, shida ni moja kwamba wenzetu wanapenda sana maneno maneno, afu ndio maana wakatoa kanga, umeelewa? Na unajua kabisa maneno yapo kwenye kanga. Kwa hiyo maneno yote wanaongea si hatushangae, kwa sababu wenzetu tantalila nyingi, kwa sababu wametoa kanga na kanga lazima ziandike vijembe. Kwa hiyo hilo si alitushangaza. Kusema tawi letu sijui nini, hatuwezi kushangaa.
Eti leo mmeokota dodo kwenye mnazi.
Dodo kwenye mnazi, wewe umetokaje? Umechezaje? Hey. Yeye kutamani kushinda kwa Singida, ina maana uwezo wake ni mdogo.
Naomba nijibu hapo.
So wanasema Mwigulu pale kuna baadhi ya wachezaji ya Yanga anawalipa mshahara yeye.
Kafanya nini? Ndo kawashika miguu asicheze.
Sasa naomba nikujibu kitu kimoja. Sisi ile dodo tulioliokota wale wako 11 uwanjani. Naomba niwakumbushe. Wako wangapi? 11 na wa Brazil kama wote katikati pale waliomlaza nane Kanuti sijui.
Kina Federico.
Kuna Federico yuko pale. Federico, naomba niite Federico yuko pale. 11 uwanjani. Tumepata goli hizi 4. Wao goli 5 wamezipata kwa wachezaji 8. Nicheke mimi mwana Yanga. Wao goli 5 wamezipata wakiwa watu 8. Sisi tumepata goli 4 wakiwa wachezaji 11. Na kama amesahau tushaye kupata goli 5 wakiwa wachezaji 11 pia. Kwa hiyo sisi hakuna kitu cha kushangaza.
Bwana, asanteni sana.
Shukrani.
Shukrani.